Mchezo wa kwanza kwenye michuano ya kimataifa, kwani unahofia kama hukufika popote?
Ongea basi.
Pole. Kipi kimekuumiza sana leo tofauti na kufungwa?
Nyumbani.
Eh?
Tumefungwa nyumbani.
Umefungwa nyumbani ndio maana unalia. Una mategemeo ya kushinda tena nyumbani?
Wanatuvunja moyo.
Wanavunja moyo. Nani anakuvunja moyo hapa? Walimu au wachezaji?
Na wachezaji pia, sio tu walimu na wachezaji.
Tumekuja kufagia uwanja. Yanga mpira ushashinda muondoke. Waandishi mje hapa.
Hatujaji
Endelea, endelea.
Hatujaji moyo, wanatuvunja moyo. Mechi tatu zote tunafungwa nyumbani. Kuna maana gani kwa mwalimu mpya? Kuna maana gani kweli? Hata kama hamna, sio kwamba unajua nini, unamwonaje Miguel Gamondi alivyokuja? Unaonaje? Tulikuwa tuna furaha, lakini kaja huyu sasa hivi hamna mwanzo mgumu, hamna kitu kinaitwa mwanzo mgumu. Kaikuta Yanga kwenye ubora, ilibidi yeye hajitahidi ili aipandishe na sio aishushe. Badala yake kuja kwake sisi tulijua tutapata furaha zaidi, kumbe kuja kwake ni huzuni kwetu. Yani badala ya kutupandisha anatushusha.
Unahisi shida ni mwalimu?
Yanga timu kubwa.
Mchezo wa kwanza wa kwake
Na mashakana ndio.
Mapema hivi dada.
Unajua nini? Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Miguel Gamondi alipokuwa tulikuwa tuna furaha. Kwa tuna enjoy. Hakuna mashine hapa, huu ni utoporo mtupu, hamna mashine hapa.
Hakuna mashine kabisa. Alikaa akasema mashine ya Kijerumani na balaa mbele mtaifurahia.
Kama inaonekana siku alikuwa na njaa alipoongea hivyo. Hamna mashine hapa.
Sio vya ukweli.
Sio vya ukweli.
Kocha anasema yeye mashine ya Kitanzania. Kocha anasema yeye mashine ya Kitanzania.
Pole pole dada.
Pole.
Ndio mambo ya mpira hayo.
Yaani ana maumivu makali sana.
Ni nani wake mshe?
Rafiki yangu.
Rafiki yako umetoka naye wapi?
Ah, sema kila rafiki yangu sana.
Sasa kilio hichi kinaashiria nini? Wewe Maumivu, kwani Yanga ndo mara ya kwanza inafungwa kaka?
Maumivu makali.
Sio mara ya kwanza, lakini mara tatu mfululizo.
Kwa hiyo
Nyumbani.
Ila unauma bro.
Sawa, unauma lakini usimezidiwa kwenye mpira kuna kuzidiwa.
Tulitegemea badala ya mara ya mwisho kufungwa, tulitegemea kwa hii mechi sasa hivi tutashinda tena, tutampiga mtu nyingi. Yaani tumekuja kwa shangwe, wengine tumekuja kama mimi nakaa hapo Keko, lakini nimekuja tangu saa 4. Tumekuja saa 4. Nilikuwa nakaa regular, nimeamua leo kukata VIP, nilijua kabisa nitashangilia. Na wenyewe mnaona nimechola kabisa usoni mwangu. Aya, mimi natembeaje huko barabarani hivi na hii aibu?
Utarajia labda Yanga akishinda imeshinda goli ngapi?
Hata tatu. Wengine wamevunja moyo.
Labda ni kitu gani ambacho labda unaonekana kwamba wachezaji wa simu?
Ni mic ya nani?
Pole, pole sana dada, pole.
Nipo.
Pole sana, ndio mambo ya mpira hayo. Siku nyingine usije na matokeo mfukoni mamangu.
Hata usilie, ndo game hiyo.
Usilie, ndo mpira. Mtashinda. Sisi tumemwacha bwana, unaweza kuondoka naye tu. Lakini kwa sababu naye analia, sisi kama tuendelee kuishi naye.
Mchezo kinini? Ili mradi tu yani
Bwana shabiki mwanadada huyu matokeo ya mpira yamemuumiza kiasi ambacho amejikuta akitokwa na machozi. Mpira unauma, lakini Yanga imemuumiza zaidi na anashindwa huyu, kama amepata msiba wa mtu maalum hivi. Naweza kumwona rafiki yake wa kiume kwa alivyojitambulisha, anajaribu kumsaidia. Mpeleke, anaenda wapi? Anaenda wapi huyu? Tukusaidie kwa. Unaelekea wapi? Gari yake iko wapi tumsaidie?
Bado nafasi ipo dada.
Mechi bado zipo.
Mechi bado zipo.
Aini huyo.
Pole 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 sana. Hata kuongea hawezi.
Bana, football inauma, mpira unauma, na hichi unachokiona mbele kwa dada huyu ndio ishara kwamba
Ana maumivu makali.
Maskini dada watu kwa machozi ana mdololo.
Gani lo mkuu?
Mwacha ongea toe sumu, mwacha toe sumu, mwacha toe sumu, mwacha toe sumu. Mwacha ongea toe sumu. Football hiyo. Wakishinda si mnafurahigi? Njoo huku dada kwenye kivuli.
Umetuharibia.
Pole pole kipenzi.
Pole kwanza, pole kwanza, pole sana.
Pole pole mamangu, ndo maisha boli.
Kwani timu yenu haiwezi kufungwa, si ni mchezo wa mpira wa miguu?
Mara tatu mfululizo nyumbani.
Eh. Kwa hiyo imekuumiza sana kufungwa mara tatu mfululizo. Shida nini? Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho unamshauri mwalimu na uongozi?
Yeye ni mwalimu, kwa nini asiwaongoze wanafunzi wake vizuri? Natuharibia.
Kwa mwalimu kaongoza vibaya.
Kwani wewe unaona amekosea wapi mwalimu?
Pole jamani, pole.
Jamani, dada wa watu yupo kwenye
Mwacheni kumtu ameumia kutokana na
sawa sawa, lakini mechi bado hazijaisha, mwambie.
sio hivyo inatosha.
Pole pole dada, pole pole pole, twende nyumbani huku, twende nyumbani huku, nyumbani si huku.
Ah ah, inatosha.
Yeah, twende wapi? Wewe mpeleke mpaka atapeleka kukaa, unapochelewa unapomchelewesha ndo mambo yanakuwa mengi. Mtazamaji, shabiki wa kike huyu wa klabu ya Young Africans, hisia kali zimempata na kigumu ni kwamba anayemsaidia mwenyewe ampeleki sehemu za rafiki, ndio maana anaendelea kubaki kuwa story kwa machozi yake. Timu zinauma hizi za kurithi, mfano hai ndo huyu wa huyu dada, machozi yanamtoka. Dada wa Keko, shabiki wa Yanga, machozi kumtoka, machozi kumtiririka, uchungu wa kupoteza goli 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman huu. Mkiambiwa nyumbani msitoke nyumbani na matokeo ndo hichi. Dada wa watu maskini alikuwa anaamini leo angeanza kurasa mpya. Uchungu anao hasira yake ni kwamba anasema mchezo mitatu ina maana kutegemea kuiona klabu yake anaipenda kufungwa mara tatu mtawalia, lakini ndio boli. Lakini Yanga pia akapoteza mchezo mmoja katika makundi yenye michezo takribani isiyopungua 6. Sawa, wewe muondoe tu, mimi wala simzui.
Mwacheni
Haya, wewe muondoe. Bwana, mpe maiki jamaa. Kuna maiki. Chukua maiki.
Mwacheni.
Hapana.
Dada pole. Ndo boli dada, siku nyingine atashinda klabu ya Yanga. Haijatoka, ndo mchezo wa kwanza tu. Dada huyu analia, dada wa Keko, baada ya kushuhudia klabu yake anaipenda ya Yanga kupoteza alama 3 katika uwanja nyumbani kwa goli 2-0. Hii ni Benjamin Mkapa, imekuwa tulivu, imekuwa baridi baada ya kushuhudia klabu ya Yanga ikiadhibiwa goli 2-0. Nini kitafuata? Twende tukamsikiza kocha mkuu anasema nini.